Watu wengi wanapenda kuwa maarufu, lakini pale umaarufu unapowakuta na ukazidi vile walivyotegemea, watu hawa hutamani kufanya vitu kwa uhuru kama ilivyo kwa watu wengine ambao si maarufu. Michael Jackson alikuwa na umaarufu mkubwa sana ambao aliupata tangu akiwa mdogo, akiwa katika bendi ya familia iliyofahamika kama The Jackson 5. Nyota yake iling'aa mapema, hivyo katika maisha yake kuna vitu hakuwahi kuvifanya kama ilivyo kwa watu wengine, na hata kama aliwahi, basi ilipita miaka mingi sana bila ya kufanya vitu hivyo. Na moja ya mambo ya kawaida ambayo hakuwahi kuyafanya ni kwenda supermarket na kununua vitu kama ilivyo kwa watu wa kawaida, kwani kila alipokuwa akienda, mamia ya mashabiki walikuwa wakimfuata. Mwaka 2003 Michael Jackson akiwa katika mahojiano alisema anatamani angepata nafasi ya kwenda katika mall au supermarket na kubeba kikapu akiweka mahitaji yake akinunua vitu kama walivyo watu wengine.
It's my dream to go in a supermarket and just shop and be like everybody else and put things in a basket, because I can't do it.
Wakati Michael Jackson akiongea hivyo, kuna rafiki yake anayemiliki supermarket ndogo akampigia Michael Jackson na kumweleza kuwa ameamua kufunga supermarket yake kwa siku nzima, wateja wengine wasije, ili Michael Jackson akatimize haja yake. Na ili kufanya tukio hilo kuwa na uhalisia, supermarket hiyo ilijaa ndugu jamaa na watu mbalimbali wanaofanya kazi na Michael Jackson, ambao wengine walijifanya kama wateja na wengine walivaa kama wahudumu. Yote hii ili Michael Jackson apate hisia wanaoipata watu wa kawaida wanaponunua vitu katika supermarkets. Inadaiwa kuwa Michael Jackson alifurahi sana, akawa akicheza cheza huku na kule. Niambie kwenye sehemu ya comment, unadhani ni kitu gani cha kawaida utakimisi endapo hautapata nafasi ya kukifanya tena? Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.